Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Council members ignored when the United States made clear that this resolution was unacceptable. The Council instead adopted for performative action designed to draw a veto.
Marekani imepiga kura ya turufu rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Wanawake kaskazini mwa Kenya wakabiliwa na shida kubwa ya kulisha watoto wao kutokana na ukame. Na katika gumzo, huku mashindano ya riadha ya dunia yakifikia tamati mwishoni mwa juma hili, Afrika Mashariki imeonyesha uwezo mkubwa, huku Tanzania ikiendelea kujivunia medali yake ya kwanza ya dhahabu.
Kwetu sisi kwanza ni furaha kubwa sana kwa medali hii. Tangu Tanzania imezaliwa, yani tangu neno Tanganyika au Tanzania imezaliwa, hatujawahi kupata medali ya dhahabu katika mashindano makubwa kama haya ya riadha ya dunia.
Lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia unaosomwa kwako na Jamhuri mwa Vyombo.
Asante Lizi, karibu tena msikilizaji. Marekani kwa mara ya sita imetumia kura yake ya turufu kupinga rasimu ya azimio lengine la Umoja wa Mataifa kuhusu Gaza. Azimio hilo linatoa wito mashambulio yasitishwe mara moja na Israel iruhusu misaada zaidi ipelekwe kwa waathiriwa wa vita wa Kipalestina. Marekani imekariri msimamo wake kuwa Israel ina haki ya kujilinda na kudai kwamba azimio hilo linaegemea upande mmoja. Balozi wa Uchina katika Umoja wa Mataifa Fu Song ni miongoni mwa walioeleza masikitiko yao kuhusu pingamizi hilo la Marekani.
主席，中方对今天的表
China imesikitishwa sana na uamuzi wa kura hii. Hali hii mbaya ya mashambulio imekuwa ikiendelea kwa miaka 2 sasa huko Gaza na kusababisha mateso makubwa. Mara kwa mara Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limejaribu kuchukua hatua kusitisha madhila haya, lakini inarudishwa nyuma na pingamizi la Marekani. Tunauliza, je, ni wangapi waangamie huko Gaza ndio wito huu wa kusitishwa kwa mashambulizi ukubalike?
More innocent lives must be lost before a ceasefire can be achieved in Gaza.
到底还 要有多少 无辜生命失？
Uingereza imesema itaanza kusajili wafanyikazi wa kijasusi kutoka nje, hasa Urusi. Shirika la kiintelijensia la Uingereza M16 linasema usajili huo utafanyika kupitia mitandao isiyo rasmi, the dark web. Tovuti itaitwa The Silent Courier. Rais Trump amerudi Marekani baada ya ziara yake ya huko Uingereza, lakini kama Esther Luambano anavyotupasha, Trump ameendelea na kauli zake tata.
Katika mkutano na waandishi wa habari mwishoni mwa ziara yake hiyo, Trump ameipendekezea Uingereza kuwa inaweza kutumia jeshi kuwafurusha wahamiaji wasio na vibali. Hata hivyo, kwa kiasi kikubwa viongozi hao wa Marekani na Uingereza ni kama walikwepa kugusia moja kwa moja masuala yaliyo na utata baina yao. Na Marekani kwenyewe nako, Trump amezua gumzo jipya pale alipodokeza kuwa anafikiria kuwanyang'anya leseni vyombo vya habari anavyohisi havimsemi vizuri. Amesifu uamuzi wa shirika la habari la ABC kwa kumsimamisha kazi mmojawapo wa watangazaji mashuhuri nchini humo, Jimmy Kimmel, kutokana na kauli alizotoa kuhusu mauaji ya mfuasi sugu wa Trump, Charlie Kirk.
Na uchunguzi wa BBC umebaini kuna tikiti nyingi za ligi ya Uingereza Premier League zinazouzwa katika mitandao kinyume cha sheria. Vipi kudhibiti hilo? Ndio swali. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC toka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania unatupata kupitia CGFM, Zanzibar Zenji FM, Kenya ni Nyota FM. Iwapo upo Uganda tusikilize kupitia Voice of Busega, na iwapo uko DRC yategea sikio kupitia Redio Muungano Beni. Unatupata pia kupitia Facebook ya BBC Swahili. Weka ujumbe wako na tukipata wasaa tutausoma hewani. Asubuhi ya leo uko nami Lizi Masinga, karibu. Marekani imepiga kura turufu rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linalotaka kusitishwa mara moja kwa kudumu kwa mapigano huko Gaza pamoja na kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu. Kabla ya kura hiyo, Marekani ilitaka Hamas kuachilia kwanza mateka wote wa Israel. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
14 votes in favor, 1 votes against, 0 Abstentions.
Ni mara ya sita kwa Marekani kupiga kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu vita vya Gaza.
The draft resolution has not been adopted owing to 11
Hapo awali, afisa wa Umoja wa Mataifa alielezea hali katika mji wa Gaza kama msiba mkubwa. Olga Chevok ameambia BBC hali katika eneo la Gaza ni ya kutamausha na kwamba amewaona Wapalestina wengi wakielekea kusini, lakini mamia kwa maelfu walibaki licha ya amri ya jeshi la Israel la kuwataka Wapalestina kuhama katika mji wa Gaza.
Scenes there and the scenes on the way to Gaza City.
Picha za huko na za kuelekea njiani Gaza City ni mbaya sana na ya kukatisha tamaa. Kuna maelfu ya watu wanaotembea, bila shaka ni watu ambao wanatoroka kutoka upande wa kaskazini hadi kusini kwa miguu. Ndani ya mji wa Gaza kuna mamia ya maelfu ya raia ambao bado wamesalia huko. Wengi hawawezi kuondoka kwa sababu mbalimbali. Niliona watu wakifungasha kwa haraka kabla ya majengo yao kubomolewa. Wengi niliozungumza nao wamefika kutoka Deir na wamekaa kwenye mitaa na kufika hapa bila kitu chochote, hawana makazi na hawajui pa kwenda. Nilikutana na familia moja ambayo ilitembea kwa muda wa siku 4 wakitafuta mahali pa kulala.
Find space.
Balozi wa Israel Danny Danon amejibu kura ya turufu ya Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa akipongeza nchi hiyo kwa kuchukua hatua hiyo, huku akiwashutumu wajumbe wa Baraza la Usalama kwa kushawishiwa na Algeria na vilevile na Hamas.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Wanawake kaskazini mwa Kenya wanakabiliwa na shida kubwa ya kulisha watoto wao, kwani ukame, uvamizi wa nzige, mashambulizi ya mamba na kupunguzwa kwa misaada kumezifanya familia kuwa katika hali mbaya. Shirika la Save the Children linasema visa vya utapiamlo vitaongezeka kutokana na ukame unaoendelea kaskazini mwa Kenya. Elizabeth Kazibure na maelezo zaidi.
Kulingana na ripoti ya Save the Children, kina mama kutoka kaskazini mwa Kenya wanahangaika kuwalisha watoto kutokana na ukame na majanga mengine kama mamba kujaa kwenye ziwa ambalo wao huvua samaki na nzige kuharibu mimea yao. Shirika la Save the Children linasema kuwa kati ya watoto 2780 ambao walifanyiwa vipimo vya utapiamlo, watoto 990 au mtoto mmoja kati ya watatu kaskazini mwa Kenya wana utapiamlo. Ripoti hiyo inasema hali huenda ikawa mbaya iwapo ukame huo utadumu kwa muda mrefu, huku misaada inayopelekwa eneo hilo ikiwa imepunguzwa. Idadi ya watu ambao wameathirika na utapiamlo nchini Kenya imetabiriwa kuongezeka kwa asilimia 16 na kupita idadi ya sasa ya watu milioni 1.8. Katika kaunti ya Turkana, asilimia 70 ya idadi ya watu hawana chakula cha kutosha, hatua ambayo imechochea ongezeko la utapiamlo miongoni mwa watoto. Takribani watoto 87,000 walio chini ya umri wa miaka 5 na kina mama 36,000 wanaonyonyesha na walio na ujauzito wanahitaji matibabu ya dharura ya utapiamlo. Viwango vya utapiamlo vimepita asilimia 15 ya kiwango kinachopendekezwa.
Ni taarifa yake Elizabeth Kazibure. Boti iliyokuwa imebeba wakimbizi wa Sudan ilishika moto na kuzama mwishoni mwa juma karibu na pwani ya Libya na kuua takriban watu 50 ilipokuwa ikielekea Ugiriki, shirika la kimataifa la uhamiaji lilisema Alhamisi. Boti hiyo ilizama Jumapili takriban kilomita 60 kutoka pwani ya mji wa Tobruk mashariki mwa Libya, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji lilisema. Shirika hilo lilikuwa limesema awali kuwa boti hiyo ilikuwa imebeba wakimbizi 75 wa Sudan ilipozama. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Raia wa Sudan wanaendelea kuhangaika wakikimbia makazi yao kutokana na vita ambavyo vinaendelea kushuhudiwa nchini humo, na sasa hali mbaya ya kibinadamu inashuhudiwa pwani mwa Libya kutokana na ongezeko la wakimbizi kutoka nchini Sudan. Siku ya Jumatano, Mokhtar Mohamed ni miongoni mwa manusura walioponea baada ya boti waliokuwa wakisafiria kutoka Libya kwenda Ulaya kupata ajali, na sasa wanaishi katika kambi moja ya wakimbizi pamoja na vijana wengine waliojaribu kuvuka bahari ya Mediterranean kuingia Ulaya. Jaribio lao liligeuka kuwa janga ambapo watu kadhaa walifariki na wengine hawajulikani waliko.
Nilikuwa najaribu kushirikiana na wengine. Nilikuwa nawaamsha na kujaribu kuokoa.
Libya imekuwa ikitumika kama eneo la usafiri kwa wakimbizi kutoka Afrika wanaojaribu kuingia Ulaya. Kulingana na mwanzilishi wa shirika la kupunguza idadi ya wakimbizi kutoka Sudan nchini Libya, Malik Al-Dejawi, alielezea kuwa boti mbili zilizama, wahamiaji hao wakijaribu kwenda Ulaya kutoka Libya, na manusura wanapokea matibabu ikiwemo matibabu ya ngozi baada ya ngozi zao kuharibika kwa kukaa kwenye maji ya chumvi kwa muda mrefu.
طلعوا 16 نفر.
Watu 16 walinusurika, ila wengine wakiwa wamefariki, huku wale waliochomeka na ngozi zao kuharibika sana wamehamishwa hadi kambi ya Tobruk kwa matibabu.
بتاع في قبره.
Mmoja wa wakimbizi aliyepoteza jamaa wake anaelezea hisia zake.
ابن أخي
Mpwa wangu alikuwa hajafika miaka 14. Familia yake ilikuwa imekimbilia Misri baada ya vita kuzuka, ila sasa wamekumbwa na majonzi, simanzi pamoja na msongo wa mawazo.
والدته حالة نفسية صعبة وكذلك.
Haya yakijiri, Haida Ahmed, mratibu wa jamii ya Sudan nchini Libya, anaelezea umuhimu wa kuhamasisha watu ili kuzuia uhamiaji haramu.
يعني نحن أغلب ناس
Tumeanzisha leseni za kuwahamasisha watu katika jamii kuhusu hatari ya uhamiaji haramu.
الرجال.
Shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM linasema watu 13 pekee ndio walinusuriwa katika boti iliyokuwa imewabeba zaidi ya watu 70 pwani mwa Libya karibu na mji wa Tobruk. Vita kati ya kikosi cha RSF na jeshi la Sudan imesababisha maelfu ya raia wa Sudan kukimbilia nchini Libya, huku idadi ya wakimbizi kutoka Sudan nchini Libya ikizidi kuongezeka kila siku.
Ni taarifa yake Beldeen Waliaula. Na asante sana msomaji wetu na msikilizaji wetu wa BBC Swahili Shafinei kutoka Mtwara mjini, maeneo ya Magomeni, stendi mpya. Unasema upo live unatusikiliza kupitia BBC Swahili. Hongereni sana wapendwa, tunasema asante sana. Naendelea kutegea sikio. Ray Ephraim Njau anasema BBC mnasikika vyema, asante. Unasema unaitwa Selegado Mudikala wa Msumbiji. Unasema Marekani na Israel ishu sio mateka tena, kuipora Gaza tu. Haya, Zabron Mlimba unasema uko Njombe, unasema Marekani kura ya veto ni nini? Gaza ni janga. Asante sana. Naam, sasa tuelekee kwenye habari za michezo na David Nkya.
Oh, yes. Ijumaa imefika, au sio bana?
Naam.
Asante Lizi Masinga, bila shaka hujambo msikilizaji. Usiku wa kuamkia leo imepigwa michezo kadhaa ya klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Nilimwona Lizi akiwa macho kabisa pale anafuatilia mchezo wa Man City. Haya bana, matokeo ya baadhi ya michezo: Man City ikaichapa Napoli 2-0, Newcastle United 1, huku Barcelona ikishinda magoli mawili ambayo yote yamefungwa na Marcus Rashford ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Barcelona ambaye ameng'ara vilivyo na kuchukua mchezaji bora wa mtanange huo. FC Copenhagen na Bayer Leverkusen wakatoka 2-2, huku Club Brugge wakitandika Monaco ya Ufaransa goli 4-1. Katika mashindano ya riadha ya dunia Lizi, wa Sydney McLaughlin-Levrone wa Marekani ameshinda dhahabu ya mita 400 katika muda ikiwa ni muda wa pili kwa kasi zaidi katika historia ya mchezo huo. Kwa upande wake Colin Kipngetich wa Botswana ametoa taji la mita 400 kwa wanaume, huku kwenye mbio za mita 5,000 kwa wanawake Hannah Nuttall wa Uingereza amefanikiwa kufika fainali. Kwenye tenis, Emma Raducanu amekosa alama tatu, huku bingwa wa zamani wa Wimbledon Barbora Krejcikova akipambana na kutinga robo fainali ya Korea Open. Raducanu ambaye ni mchezaji huyo nambari 1 ya Uingereza amepoteza kwa seti 4-6, 7-6, 12-10, 6-1 ndani ya saa 2 na dakika 52. Sasa Barbora atamenyana na mkali nambari 2 duniani Iga Swiatek wa Poland katika hatua ya robo fainali. Bingwa mtetezi wa Wimbledon ambaye sasa anaongoza kwa ubora Swiatek alishinda kwa seti 6-3, 6-2 dhidi ya Sorana Cirstea wa Romania mapema siku ya Alhamis. Ligi kuu soka England Lizi inaendelea tena mwishoni mwa juma hili ambapo idhaa ya Kiswahili BBC itakutangazia moja kwa moja mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Chelsea hapo kesho saa 10 na moja na saa 10:30 jioni, na Jumapili tutakutangazia mtanange kati ya Arsenal dhidi ya Man City saa 12:30 jioni. Mchezo huu wa Manchester United utakuwa saa 1:30 za jioni. Kwa hiyo usikose kufuatilia kupitia redio wa shirika na BBC Swahili. Kwenye tetesi za soka, Al Nassr wanalenga kumnunua kiungo wakati wa Manchester United Casemiro mwenye miaka 33, huku mkataba wa Brazil huyo na Old Trafford ukikamilika msimu wa joto. Manchester United vilevile inachuana na Atletico Madrid na Barcelona kumsajili mshambuliaji wa Serbia Dusan Vlahovic mwenye miaka 25 pale ambapo mkataba wake na Juventus unapomalizika msimu ujao. Real Madrid wanavutia na mlinzi wa Tottenham Hotspur Mick van de Ven mwenye miaka 24, huku klabu hiyo ya London kaskazini ikisema Mholanzi huyo atauzwa kwa takriban Euro milioni 70 na sio vinginevyo. Mimi namaliza namna hiyo. Lizi Masinga huyu anasema kwamba mwisho wa kutumia elimu ni Ijumaa saa 10 jioni, weekend yote ni matumizi ya fedha.
Nakutakia Ijumaa njema. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, Marekani imepiga kura turufu rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Wanawake kaskazini mwa Kenya wakabiliwa na shida kubwa ya kulisha watoto wao kutokana na ukame. Na katika gumzo, huku mashindano ya riadha ya dunia yakifikia tamati mwishoni mwa juma hili, Afrika Mashariki imeonyesha uwezo mkubwa, huku Tanzania ikiendelea kujivunia medali yake ya kwanza ya dhahabu. Hii ni BBC. Imetimia saa 12 dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Lizi Masinga. Bondia mkongwe nchini Tanzania ambaye sasa amegeuka ukocha wa mabondia anasema miaka ya nyuma mchezo wa ngumi haukuwa na faida yoyote zaidi ya kupata sifa, jina na umaarufu usiokuwa na tija. Kwa sasa anafundisha vijana zaidi ya 20 licha ya kwamba hana mafunzo rasmi ya kazi hiyo zaidi ya uzoefu tu aliopata ulingoni mwaka 1965 alipoanza kucheza mchezo huo hadi mwaka 1990 alipopigwa na kuamua kushuka ulingoni. Mzee huyo wa miaka 81 kwa sasa anakabiliwa na tatizo la magoti, hivyo wakati mwingi hufundisha mabondia wake akiwa amekaa. Egan Sala alimtembelea nyumbani kwake jijini Dar es Salaam na hii ni taarifa yake.
Gain namna hiyo, unaporuka
Umasikini na elimu duni vilimsukuma kujitupa ulingoni.
ruka kwa kujipinda mbele.
Hata hivyo, haikuwa kwa muda mrefu. Majeraha yalimsukuma nje na alichosalia nacho ni kumbukumbu tu.
Tulikuwa tunacheza ngumi tu kwa kujua kama timu fulani mwanangu kuna mawe, sio mchezo. Sasa nilipoacha, kumbe nimeacha mali, nimeacha kipato, nimeacha kivuno, nimepata sifa. Mzee ngumi jiwe, mzee ngumi jiwe. Jabu inaitwa nini? Mchokozi. Mkombozi upi?
Mapenzi ya mchezo yalimrejesha tena ulingoni, lakini safari hii kama mwalimu.
Twende.
Tangu mwaka wa 1990 amekuwa akifunza mabondia, lakini sasa hawezi tena hata kufanya mazoezi.
Mimi mwenyewe sifanyi mazoezi. Uliza kwa nini? Magoti. Hata kutembea, kukimbia hivi na pale siwezi. Hata kupanda kitu, kupanda hapo kwenye ngazi siwezi. Nimekwenda Muhimbili, nimetoa maji karibuni mara 4. Yanakuwa ya njano. Basi mimi nakaa na treni jamaa zangu tu hivi. Nakaa hapa naangalia, wewe unakwenda vibaya, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Basi.
Alimolali.
Alimlali.
Ufinyu wa eneo na vifaa duni ni changamoto inayoibua ubunifu kwao kila siku.
Mimi natengeneza vifaa vingine ambavyo speedball, pingu ya kunyoosha mikono mtu kama mikono yake inakuwa migumu hanyoki.
Kwa sasa ana mabondia zaidi ya 20 na wote wanajivunia mbinu zake.
Sisi tangia tumeanza kucheza ngumi hakuna bondi wake hata mmoja wa kupigwa KO. Yeye anakuambia tu kikubwa, zingatia kitu ninachokufundisha na ukikizingatia umetoboa. Kwa hiyo kikubwa kinachofanya sisi tuendelee kubaki hapa hususan ni morali ambao anatupa mzee na misingi, discipline anatujengea pamoja na ujasiri.
Sasa ukija hapa unapata karatasi kabisa ya nidhamu kwamba ukitaka kuingia jumuiya uwe na discipline, kumheshimu mdogo na mkubwa, hata mtu akikuchokoza ujue ni silaha.
Jina Ngumi Jiwe ni lenye simulizi nyuma yake.
Kengele kwenye basikeli siipo, lakini kuna tabia ya kufanya. Sasa ile mimi nimezarau, naruka mfereji niende ng'ambo, yule bwana kanizoa. Jamani, kapiga ngumi mbili hizi, yeye na buta lake mferejini. Sasa kuna mama mmoja anapita anasema, hey, huyu baba kapiga ngumi au jiwe? Kule mimi nilikuwa navuma milambo tu, milambo milambo, ngumi jiwe, ngumi jiwe mpaka leo.
Mchezo wa ngumi siku za hivi karibuni nchini Tanzania unakita mizizi kwenye mioyo ya maelfu ya mashabiki kutokana na uwekezaji mkubwa uliowekwa hasa kwenye uandaji wa mapambano pamoja na matangazo ya televisheni. Lakini changamoto inasalia kwenye misuli ya kifedha kwenye vilabu, jambo linalodhoofisha ubora wa mabondia.
Ni taarifa yake Egan Sala.
Mashindano ya riadha ya dunia yanafikia tamati Septemba 21 mwaka 2025, huku wanariadha toka Afrika Mashariki wakifanikiwa kujinyakulia medali mbalimbali. Licha ya kunyakua medali moja ya dhahabu kufikia sasa, Tanzania inajivunia mwanariadha wake Alphonce Simbu ambaye ameandika historia ya kipekee kwa kubeba medali hiyo ya kwanza kabisa kwa nchi hiyo. Je, huu ndio mwanzo wa kufanya vizuri zaidi kwa mchezo wa riadha kutoka nchini humo, na Tanzania ina lipi la kujifunza kutoka kwa nchi kama Kenya na Ethiopia ambazo ni za ukanda huu zenye mafanikio makubwa katika riadha? Kujadili hilo, mwenzangu Ahmed Bahajj amezungumza na Bismarck Mutahi, mwandishi wa michezo kutoka Nairobi, sambamba naye Rogath Akwari, rais wa shirikisho la riadha Tanzania ambaye yuko Tokyo, Japani, na ameanza kwa kuzungumzia medali ya dhahabu ambayo nchi hiyo imepata.
Kwetu sisi kwanza ni furaha kubwa sana kwa medali hii. Tangu Tanzania imezaliwa, yani tangu neno Tanganyika au Tanzania imezaliwa, hatujawahi kupata medali ya dhahabu katika mashindano makubwa kama haya ya riadha ya dunia. Niseme tena, kama ni mpira wa miguu, hii ndio World Cup ya riadha sasa. Sasa unapopata medali ya dhahabu katika mashindano makubwa kama haya ambayo yana vigezo vya hali ya juu, kwanza kupata viwango vya kushiriki katika mashindano haya ni kitu cha kishujaa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Alphonce Simbu mwanariadha wetu ambaye ametuletea medali ya dhahabu kwa mara ya kwanza nawekwa kwenye historia ya Tanzania na hata dunia, amefanya jambo la kishujaa, na huyu niseme tu kwamba katika taifa letu la Tanzania atahesabika katika moja ya mashujaa wa Tanzania pia.
Hongera sana kwa hilo. Upande wako Bismarck, tuzungumze kuhusiana na matokeo ama mafanikio yaliyopatikana kwa taifa la Kenya katika mashindano haya ya dunia huko Tokyo.
Yes.
Hadi kufikia sasa tunavyozungumza katika gumzo hili, Kenya imeramba dhahabu 4, shaba, fedha 2 na shaba, ambayo kwa jumla sasa medali 7 hivi. Unaweza kusema Kenya imefanya vizuri kwa jinsi ilivyojipanga na ilivyolenga?
Naweza kubali Kenya tumefanya vizuri kupata dhahabu 4, na hata hivyo bado tunatarajia dhahabu maybe labda zingine 2 katika mbio za mita 800 kupitia kwa bingwa wa Olimpiki Emmanuel Wanyonyi ambaye amekimbia semi finali leo. So hapo tunatarajia medali moja ya dhahabu, na hata mbio za kina dada mita 5,000 ambapo kuna wale wanariadha wawili ambao wakati huu washashinda medali zao za dhahabu, moja akiwa Faith Kipyegon ambaye alishinda dhahabu katika mbio za mita 1500 na mwenzake ambaye ni rafiki yake wa dhati sana anaitwa Beatrice Chebet ambaye pia alishinda medali ya kwanza ya dhahabu ya Kenya katika Olympic hizi mbio za dunia kule Tokyo, ambaye kwa mita 10,000.
Nirudi kwake Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania Rogat. Nilishangaa kidogo kwa sababu nimeona Tanzania imewakilishwa tu na wanariadha wawili tu katika mashindano haya ya riadha. Na pia Magdalene Shauri ambaye amekuwa akifanya vizuri pia katika mashindano ya marathon. Najiuliza hakufikisha zile alama zilizohitajika ama ilikuwaje?
Sisi tulikuwa na wanariadha jumla wanariadha 6 ambao walikuwa wamefikia viwango vya kushiriki michezo hii ya riadha ya dunia. Wakati tukiwa naendelea na programu ya mazoezi tukiwa kambini pale Arusha, Jacqueline Sakilu alipata injuries ya tendons injuries. Gabriel Geay yeye moja kwa moja alikuwa ana mwaliko wa muda mrefu ambao tayari ulikuwa umeshaandaliwa kwa ajili ya kushiriki kwa Berlin Marathon, na yeye moja kwa moja mashindano hayo ni moja ya mashindano makubwa ambayo pia atakaposhiriki pale na akafanya vizuri ni sehemu mojawapo pia ya kuitangaza taifa letu, lakini pia kuleta heshima kwa taifa. Sisi tunaamini hivyo. Lakini Magdalena Shauri pamoja na Failuna Matanga tulipata changamoto kidogo. Sasa hivi World Athletics wameweka vigezo vya vile vya kupima hawa watoto wa kike suala la jinsia. Sasa taarifa hizi baada ya kuzipata tulijua kwamba ni pimo kama vile ilivyokuwa inapimwa corona, inavyopimwa labda malaria, lakini kumbe vipimo hivi vinachukua muda kidogo, na kunakuwa na maabara maalum ambayo World Athletics wameelekeza ili tuweze wapelekwe pale wapimwe. Lakini sasa baada ya kupewa taarifa na madaktari kwamba vipimo vyao vitatakiwa kutoka baada ya siku 30 au ikiwahi kabisa ni baada ya siku 15 wakifanya haraka. Sasa na deadline ilikuwa ni tarehe 1 usiku saa 5:59. Sasa na sisi tuna kama siku 3 ndio tumepata hizo taarifa.
Bismarck, nimemtaja Magdalena ambaye pia ni mmoja wa wale wakimbiaji ama wanariadha wa mbio za masafa marefu marathon, kwa sababu katika mashindano haya ya dunia jambo kubwa lililojitokeza ni kwamba kina dada wamefanya vizuri sana, hasa ukiangalia kikosi cha Kenya, dhahabu 4 zilizoshindwa hizo, Beatrice Chebet katika mbio za mita 10,000, Peres Jepchirchir marathon, Faith Kipyegon 1500, Faith Cherotich katika mbio za 3000 kuruka viunzi vya maji, wote kina dada hawa ama wanawake, na pia Dorcas aliyeshinda fedha pia naye ni mwanamke. Limejitokeza kwamba wanawake wamefanya vizuri sana katika mashindano haya ya dunia. Je, hili limehamasishwa na nini zaidi? Tuambieni.
Nimekuwa nikiongea na wadadisi wa mambo ya riadha nchini Kenya nikijaribu kuelewa ni kwa nini wanadada wetu ndio wanafanya vizuri kuliko wanaume, na hata ukiangalia katika mbio za Olimpiki ni bado ni wanadada ndio wanaletea medali mingi za dhahabu. So, nilipojaribu kuulizia ulizia, hakuna kile ambacho naweza pata kuwa ni nini kimesababisha, lakini kitu kimoja ambacho nimeweza kuangalia ni kuwa ukiangalia wanaume sana sana wako na ile haraka kuenda kukimbia zile mbio za barabarani, ile tunaita road races. Hawakai kwa muda katika kukimbia kwa uwanja, kuwa na haraka ya kutafuta ile hela, ndio maana hawawezi kaa kwa uwanja kwa muda. Ukiangalia mtu kama Faith Kipyegon, huyu amekimbia karibu miaka 20 kwa uwanja, na ukiangalia wanaume wetu ni wale wa kitambo tu ndio wako, hatujakuwa na wanaume wachanga ambao tunaweza walea ndio waweze kukimbia kwa miaka mingi kwa ile uwanja. Kitu cha pili pia niliweza kusikia ambacho sijathibitisha ni kuwa wanasema wanaume wengi wetu ambao wanariadha wetu hawakui na ile subira ya kusikiza makoches wetu. Wao wako na haraka kufanya kile wanataka kufanya bila kusikiza wale makoches wao. Labda sasa hiyo ndio imechangia, kwa sababu kile naona tunaweza tarajia tu medali moja ya dhahabu kutoka kwa wanaume ambaye tunatarajia kutoka kwa Emmanuel Wanyonyi katika mbio za mita 800.
Narudi kwake tena Rais wa Riadha Tanzania. Kwanza, baadhi ya vile vikosi ambavyo wanariadha wanaotoka katika jeshi, idara hizi za polisi, magereza, inadaiwa pia kuna inachochea pakubwa katika upande wa mazoezi na kuwafanya wafanye vizuri. Je, huyu Simbu ambaye inaambiwa pia yupo moja katika kikosi cha jeshi nadhani Tanzania kama sitakuwa sijakosea, unadhani pia hilo linasaidia?
Uko sahihi kabisa, hata historia huko nyuma inaonyesha hivyo. Kama kuna taasisi Tanzania inafanya kazi kubwa ya uzalishaji wa mchezo wa riadha, namba moja ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na wamekuwa wakifanya recruitment kila mwaka, wanazalisha kila mwaka, kuzalisha vijana, wanakwenda mikoani kule kwenye UMITASHUMTA, kwenye mikoa wanafanya mashindano mbalimbali, wanawaselect wale vijana, wanawaajiri. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikiwa vinafanya kazi kama hii inayofanya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sisi tutakuwa na uwezo mkubwa sana kwenye riadha kama Kenya na Ethiopia, na tena tunaweza tukawa hata zaidi ya Kenya na Ethiopia.
Asante Bismarck, upande wako tukimalizia, mbali na riadha hizi zetu za Kenya, riadha Tanzania, Uganda pamoja na Ethiopia, ni kitu gani kingine ama kiputo gani kingine uliona kilifanya kilipata mafanikio makubwa zaidi ama kilikufurahisha katika mashindano haya?
Yes. Katika mashindano haya hatujasikia kuja kuwa na kesi yoyote ambayo imetoka kule Tokyo. Ukikumbuka kuna wakati ambao wanariadha wetu wanaanza kusema hawajapata hili na lile, hawana lile kitu la kukimbia, hawana viatu, hawana nini, lakini nimefurahia kwa wakati hadi sasa hakuja kuwa na hayo yote. Pia vile umesema, nikimalizia nitampongeza mwenzangu wa Tanzania kwa ile dhahabu ambayo wameipata baada ya muda mrefu, lakini kumkumbusha pia kuwa sisi wa Kenya bado tuko mbele kwa riadha, so itabidi wachukue, wajikakamue ndio waweze kutufikia vile tumewasumbua vile wakati wa mpira wa CHAN.
Ni Ahmed Bahaji huyo akizungumza na Bismarck Mutahi na Robert Akwari, rais wa shirikisho la riadha Tanzania. Msikilizaji, unaweza ukapita hapo kwenye ukurasa wetu wa BBC Swahili. Kuna tetesi za soka hapo, utapata taarifa mbalimbali za michezo, lakini taarifa kuu ni hali ni ya janga katika jiji la Gaza, afisa wa Umoja wa Mataifa asema, huku vifaru vya Israel vikiwa vinasonga mbele. Asante kusikiliza Amka na BBC. Fundi mitambo ni Esther Alwambano, David Nzau akiwa Nairobi, msimamizi Nasia Mohamed na David Nkya. Anaitwa Lizi Masinga na kutakia weekend njema.